Katibu mkuu, mwapekee taarifa wakurugenzi wajipange hasa.
Ndio.
Waambie sehemu yoyote nikikuta fedha imekwenda kituo hakijakamilika, mkurugenzi ajitafakari. Kwa kusoma mamlaka ninayo ya kumsimamisha kazi, kupisha uchunguzi, nitafanya hivyo. Sita sita hata kidogo. Sehemu yoyote fedha imekwenda, fedha imetumiwa kinyume na taratibu, nitachukua hatua za kinidhamu immediately. Kuanzia sisi wizarani mpaka kule chini. Wanaopaswa kusimamia miradi watasimamia miradi. Atakayeshindwa kusimamia miradi maana yake nitamuondoa bila kujali ni nani. Nadhani lugha imeeleweka vizuri. Kwa hiyo mategemeo yangu mtanipatia orodha ya wale wote ambao wameshindwa kutekeleza miradi, fedha wanazo. Wale wote ambao fedha zimekwenda, fedha zimeliwa. Wale wote ambao fedha zimekwenda wamejenga chini ya kiwango. Kama mlizipeleka kwa wakurugenzi, nileteni majina ili niweze kuchukua hatua za kinidhamu. Na wale ambao fedha zipo kwenye akaunti hawajazitumia, nileteni majina niweze kuchukua hatua immediate bila kuchelewa. Kwa sababu hawa ndio wanaitukwamisha na kuifanya serikali ionekane haifanyi kazi wakati fedha wanazo kwenye akaunti yao. Mimi ni mzuri kama unafanya kazi. Usipofanya kazi mimi utanichukia. Lakini kama unafanya kazi tutakuwa na mahusiano mazuri sana, wala sina tatizo. Na ndio utaratibu wangu. Niwaombe sana mfanye kazi kwa bidii. Msipofanya kazi kwa bidii mtanichukia. Na mimi sitajali kuchukiwa na mtu yeyote. So long as nakwenda kutekeleza kuwafurahisha walio wengi. Wewe ukichukia mmoja, mimi sina tatizo. Sehemu nyingine tunajenga maboma maeneo ambapo hakuna uhitaji, na mlishaletewa orodha na waheshimiwa wabunge kwamba maeneo yenye uhitaji ni 1, 2, 3. Nyie hamkufuata. Si ndio jamani? Hamkufuata hiyo orodha. Orodha si walileta wakati wa Mheshimiwa Ummy.
Ndio.
Si mnazo?
Ndio.
Hamkuifuata, mkaenda kujenga vituo vya afya maeneo mengine yasiyohitajika ambao hakuna watu. Si mimi nimejuaje, lakini nina taarifa. Taifa letu lina kila kitu. Viongozi wetu wanatamani kuona tunapiga hatua sana. Lakini sisi watekelezaji wa sera hizi ndio tumekuwa kikwazo kwenye utekelezaji wa sera. Kwa hiyo kuanzia sasa niwaombe mbadilike. Kule Sengerema nimeambiwa kuna jengo lilikuwa linatakiwa kujengwa kituo cha afya.
Ndio.
Kimepelekwa sijui wapi, sijui eneo lingine, eh?
Wamehamisha eneo jingine. Wamehamisha kutoka eneo jingine.
Sasa mpeleke kule ambako kwenye uhitaji. Muwasikilize wawakilishi wa wananchi. Wanajua sehemu gani kwenye uhitaji. Sio nimeeleweka vizuri jamani? Wasikilizeni wawakilishi hawa, ndio wanaishi na wananchi kule. Ndio wanaojua mahitaji yapi sehemu gani inatakiwa. Kwa hiyo niwaombe kuanzia sasa kila mmoja abadilike.
Tumebahatika kwa kweli katika idara ambazo zimekuwa za kwanza kusikilizwa na wewe Mheshimiwa Waziri ni idara ya afya. Tunakushukuru sana kwa kupata kipaumbele na sisi tukuahidi kwamba hatutakuangusha kwenye sekta hii ya afya. Na dhamira ya kikao hiki Mheshimiwa Waziri ni kukupitisha kwenye shughuli za Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ujumla wake, miundombinu, huduma, hatua tuliopiga, mafanikio, changamoto, yaani pia kukuomba maeneo ambayo tunaona tunaomba mkono wako ili tuweze kwenda vizuri, ili waziri wetu uweze kutusukuma tuende vizuri.